Wanapisha mbele uko pasha kwa kubaya, muda mchache unalia uko nasimulia, ndani joto nje unafiki. Utasema wewe ukae sehemu gani? Bwana, niko na chuma cha Mjerumani, nimemtafuta tuweze kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanajiri kuhusiana na michezo ya ligi ya mabingwa ambayo inatarajiwa kuchezwa weekend hii, lakini kubwa tuanzie bwana ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Mambo yamekuwa mengi sana chuma cha Mjerumani. Kwema?
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko vizuri. Niko vizuri kwa kweli. Mungu anasaidia, anajali.
Uko pia au si?
Yeah, niko vizuri. Yeah.
Bwana, mimi nataka tuanzie kwenye swala inasemekana mwekezaji wa Simba Sports Club na rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo kwamba ametuma hati ya madeni, kwa maana anawadai bilioni 87 na ikihitajika bwana Simba walisaini. Bila shaka taarifa hizo zimekufikia, na kwa faida ya wanasimba, kwa faida ya wanamichezo, kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na swala hili?
Yeah, hata mimi binafsi nimepata taarifa hiyo kwamba tajiri anataka mzigo wake na CEO anapaswa kusaini deni lile ambalo tajiri anadai. Kwa nadhani ni kwamba viongozi wa Simba wanapaswa kulipa lile deni kama kuna makubaliano. Manake mpaka mtu anatuma cheki ya deni, manake kuna makubaliano. Tusimpuuze Mo kana kwamba hajafanya chochote ndani ya Simba. Mimi naamini Mo kwa utajiri aliyokuwa nao na makampuni aliyokuwa nayo, sitaki kuamini eti Mo ni mwenda wazimu. Hapana, ni tajiri anayeheshimika na ni mtu wa heshima. Kwa hiyo mpaka anatuma cheki, Simba wanapaswa kuwa watiifu kutii makubaliano ambayo wamekubaliana na Mo Dewji ya kuweza kumlipa jamaa, kwa sababu kuzihudumia hizi timu, cha kwanza, hata kama uwe na nguvu gani serikalini, uwe waziri sio na nini, uweze kuziendesha. Kikubwa unatakiwa uwe na mpunga wa maana. Unaelewa vizuri? Sasa Mo Dewji mimi kwanza nampongeza kwa amepambania Simba sana. Mo Dewji ndiye tajiri ambaye amefanya watu wengi wajue kuwekeza kwenye mpira inalipa. Unaelewa vizuri? Yaani sitaki kumshushia heshima Mo hata kidogo.
Yaani ni kama role model kwenye eneo.
Yes, sitaki kumshushia heshima Mo Dewji. Sasa anapotoka mtu uchochoroni kala miogo huko, anasema Mo Dewji nampa sasa 72 aachie timu. Wakati Mo Dewji huyo huyo alikuwa anakupa furaha. Mo Dewji ameandika ile cheki, watu wale wasaini, kuna makubaliano. Na sio kwamba ni muhemko wa Mo Dewji. Niwaambie wana Simba, hii ngoma ya pesa ni mbichi. Haitakiwi kuingiliwa hata kwenye akaunti yako hata milioni 1 una. Hivi unapata wapi nguvu ya kusema maneno kama haya? Ni kumshushia heshima Mo Dewji. Unaelewa vizuri? Kwa langu niseme taarifa hizo nimezipata na ni ukweli. Yeah.
Wanatakiwa na
Wanataka kulipa hela, lipa mzigo. Wanataka kulipa Simba bilioni 87. So wanachama wengi wachange hela. So wanasemaga Simba enda kaendeshwa kwa wanachama, wachange hela. Lakini ukweli usiopingika, Mo ana heshima yake kubwa katika mpira wa Tanzania. Sitaki kupuuza katika hilo.
Ndio.
Yeah.
Tuzungumze kidogo au tujadili kuhusiana na presi ya mashabiki wanachama wa Simba Sports Club ambao wameweka wazi kabisa msimamo wao, mtazamo wao kwamba hawamuhitaji Mo Dewji ndani ya klabu yao na wanamuunga mkono mwenyekiti kwa maana wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Kwa namna ambavyo wewe umeifuatilia, umeiona mtandaoni, umeelewa nini, umeng'amua nini kuhusiana na hoja hizi au mawazo au mtazamo wa mashabiki na wanachama wa Simba?
Mimi nilichokiona kwenye presi hii ni zaidi ya utoto, ni zaidi ya uhuni, kwa sababu nilitegemea kuona wanakwenda kwenye presi ile na kumuhitaji mwenyekiti wao aitishe mkutano wa wanachama wa dharura, mwenyekiti wao Mangungu awaambie Mo alikuwa ni nani ndani ya Simba. Je, alikuwa ni mwekezaji kwa utaratibu upi? Alikuwa ni mdhamini kwa makubaliano yapi?
Kwa maana transparent sasa, kuweka uwazi.
Yes.
Alikuwa ni mfadhili. Ndio maana kwa ukimpigia simu alikuwa apokei. Ndio maana usajili alikuwa anatoa pesa anapojisikia yeye. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mfadhili. Lakini leo unapotoka hadharani na kuanza kusema eti Mangungu ndio kila kitu, hapana. Hawa wanachama hawa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Ninaanza kuamini kauli ya Magoli, changamoto ya afya ya akili ndio hii sasa. Hii ni albadili inafanya kazi.
Eh?
Mwanachama mwenye akili timamu hawezi kutoka hadharani na kuyasema yale. Simba Sports Club sio ya Dr. Mo, sio ya GB 64, sio ya mchungaji wa Simba na wenzake. Wale nitegemea wamhitaji Mangungu, tunaomba mkutano utuambie kweli, huyu bosi katufanyia mengi, kuna nyakati katufurahisha, tumeumia kama mpira. Tunataka kujua yuko kama nani, na sio kusema umetoka zako hata buku unaona hapa saa 72 wewe nani? Hivi kweli Mo atishiki na wale kweli? Kwa 20,000 ambao umepewa? Ni mambo yake yule 20,000 20 zile mambo ya shilingi ngapi?
Kumbe 20 wamepewa. Eh.
Ukipewa hela kubwa unakuwa na akili ya kuzungumza mambo makubwa. Umepewa 20,000 unazungumza mambo kama yale. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Yaani hapa naanza kupata majawabu.
Wamesema wao walitambua hilo deni.
Sikiliza. Ulitambua hilo deni kwa sababu wakati wa makubaliano ya Mo na Simba alikuwa Mangungu, sio wewe GB 64. Hivi kweli makubaliano na Simba mwita GB 64 aje angalia anavyosaini kweli? Inaingia akilini. Mchungaji wa Simba wa mchongo. Haiwezekani. Wale ni wahuni tu wale.
Eh?
Wale ni wahuni tu. Wale ni wahuni. Mimi nasema ule ukweli. Mangungu ninamheshimu sana mzee wangu. Nimeona kila mmoja anazungumza kivyake. Mangungu inawezekana hata usajili ambao unafanyika hajui chochote, hapo kama bendera tu. Hapana. Tusifikie huko. Mangungu anajua Mo ameingiaje Simba. Mangungu anapaswa kutoka hadharani. Kama hatoitisha mkutano wa dharura, basi azungumze na waandishi wa habari, aje na nyaraka mezani. Jamani, sikilizeni, tangu nilipoingia Simba nimekuta makubaliano ya Simba na Mo ni haya. Sawa, lakini makubaliano haya Mo Dewji hataki kuyatekeleza, hivyo tunakwenda kufungua kesi ya kuachana na Mo Dewji, alafu uone Mo ataongea nini. Hivi mmewaza, mmejua kwa nini Mo kakaa kimya? Anajua ukweli, kuna mtu kasaini. Mangungu kama mwenyekiti wa Simba anapaswa kutoka kuwaambia wanasimba, wanasimba tuna mkutano wa dharura tarehe fulani, siku fulani, njooni. Aje amwage cheche pale, awaambie wanasimba ukweli kwamba Mo Dewji alikuwa ni mdhamini wa makubaliano haya. Mo alikuwa ni mfadhili, na ndio maana tulikuwa tukipiga simu hapokei, na ndio maana alikuwa anatuzunguka hadi kwenye usajili. Lakini unapotoka zako uchochoroni huko, unajua Mo hapokei simu. Nimewasikiliza wanachama, wanasema wanachama, Mo hapokei simu. Wanashindwa kuelewa huyu mtu alikuwa hapokei simu, ni mfadhili ambaye kachoka kukufadhili. Unaelewa vizuri? Haya, ni mwekezaji, ni mdhamini, leteni mikataba. Mimi nawaambia ni kweli, Mangungu kama kweli anaamua kujipatia heshima yake, aje na nyaraka za makubaliano ya Mo na Simba, atakuwa ni mwenyekiti wa mfano wa kuigwa kupata kutokea. Kulikoni sasa wanamuimba kinafiki hawa. GB 64, Dr. Mo, mchungaji wa Simba na wenzake wote walikuwa wanamkataa Mo, mnani Mangungu. Walikuwa wanamtukana Mangungu hawa. Unapokuja kusema tumemwita mwenyekiti ametuambia ukweli. Hivi Simba ni ya kikundi cha watu?
Mangungu apepewe sasa hivi anaitwa.
Mangungu apepewe kivipi? Unaposema Mangungu apepewe, Mangungu mmemwita, mmeongea naye, amewaambia shida ni nini? Hivi kweli Simba hii imekuwa KMC kwamba haina wanachama? Hii Simba kweli imekuwa Azam FC, si ndio? Ndio maana nikasema wanachama wangekuwa wanajua nini ambacho wanapaswa kukifanya, wangesema tumekuja kwenye kamera zenu waandishi wa habari, tunamtaka Mheshimiwa Mangungu atuambie Mo Dewji mikataba yake na Simba inasemaje, kwa sababu Mo hakujipeleka Simba.
Kwa hiyo hata wale mashabiki ambao wanaonekana kumlaumu, kumlalamikia mwenyekiti ni wako sahihi, kwa maana kama ninakunukuu vizuri.
Wanachama washabiki ambao wanamlalamikia mwenyekiti Mangungu wako sahihi 100%. Na ndio maana mara baada ya mechi ya Esperance na Simba hawakumgusa Magoli. Magoli yatambuliki kwenye uwekezaji wa mchakato wa mabadiliko. Unaelewa ninachosema?
Ndio.
Mangungu pale wamewekana. Kina Magoli hao wamewekana. Lakini katika uendeshaji wa kisasa Magoli ni nani? Mwenyekiti wa bodi ya mchakato wa mabadiliko ya kiuendeshaji upi? Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo wale wako sahihi. Sasa hapa ni hekima ya Mangungu tu. Jamani, sitaki kujiaibisha na familia mimi. Bahati nzuri askari walikuwepo pale. Wangemjeruhi ingekuwaje? Kwa mpaka upigwe ndo nasema. Maanake kama anang'ang'ania asemi ukweli, maanake ananufaika. Na anatengeneza mchezo mchafu wa kumchafua Mo Dewji. Mimi nisikilize, nani alipo?
Lakini halipi chochote pale.
Alipo nani?
Mwenyekiti
Angebaki.
asema mapenzi ya Simba Sports chama la kumoyo.
Nisikilize wewe. Nisikilize. Kufanya kazi Simba na Yanga ni zaidi ya taasisi yoyote nchi. Umemwona Ahmed Ally yule?
Ndio.
Leo kuna mbunge anataka kujipendekeza apige naye picha. Unaelewa vizuri? Anaweza akatoka waziri, nataka nipige picha na wewe. Kwa nini wakati alikuwa kule kuna mtu kwa anashoboka naye? Mileage ya Ahmed Ally wakati alikotoka huko na alipo sasa hivi inafanana.
Hazifanani.
Leo anauza magari kupitia ile jina, anafika kwa sababu gani? Si Simba.
Ndio.
Sasa kumbe nini? Mileage ya hizi timu ni kubwa. Kwa hiyo mtu kwamba anang'ang'ania pale kuna kitu anakipata. Lakini sitaki tuende huko. Mimi namheshimu sana mzee Mangungu. Atoke hadharani aseme. Awaambie wana Simba, Mangungu hapaswi kuweka makundi. Mangungu bado ana mamlaka kusema sitaki 1 2 3. Twendeni hivi. Unaelewa vizuri? Awaambie wana Simba ukweli. Simba sio ya kikundi cha watu 7. Kwamba watu wao ndio influencer. Sikilizeni nyie. Kuna kundi lilikuwa Simba nini, Friends of Simba, wale ni sana hao. Wanawazidi nini hao? Wale walikuwa na uwezo wa kusajili. Hata kama mchungaji Simba hata kusajili mchezaji.
Nani?
Mchungaji wa Simba Dr. Mo, hata washirikiane kwa DD 64 wale wanaweza kusajili mchezaji.
Si wanaweza wakachanga.
Lakini Friend of Simba alikuwa na uwezo huo. Si ndio? Sasa hawa ni wapiga kelele tu. Mangungu atakuwa kuwafutilia mbali. Ila atoke yeye kama mwenyekiti. Lakini nimekaa nimewaza sana. Hii vurumai inayoendelea hii ni laana ya kumdharau mwenyekiti wa AKA kutomtambua. Hii.
Eh?
Yes.
Hii laana ya tatu hii.
Hii ni laana ya kutomtambua mwenyekiti wa AKA. Yeye ni nani? Mimi sikijui kile. Wewe umeona haya mambo? Laiti kama wangepongeza.
Kwanza wapongeze, warudi nyuma kuomba msamaha,
Yes. Ndio uhalisia.
mambo yataenda vizuri.
Nakwambia wakubali yule mwenyekiti wao akatatue changamoto ile. Hersi Engineer wakati anazungumza poor governance walimtukana sana, akatushushia heshima. Haya, umeona hiki kitu alichokisema Hersi kule na hiki kina tofauti gani?
Inafanana.
Hii ndio maana halisi ya poor governance. Sasa hii tunapozungumzia poor governance ndio hii. Uongozi unagawa watu, uongozi unakuwa na makundi mbalimbali, uongozi unashindwa kuheshimiana kati ya wanachama na uongozi, ndio hii poor governance. Jamani, Hersi apepewe, huyu ndio apepewe sasa, sio Mangungu.
Eh?
Hersi ndio apepewe.
Tufunge kwa hii kwenye mjadala huo. Mimi nitakuwa nakutajia majina ya viongozi kwa maana wa Simba Sports Club, wewe useme atoke au abaki. Yaani jukumu lako ni kujibu neno moja.
Mbona umeenda mbali? Simba anapaswa kubaki CEO tu pale na Ahmed Ally, si ndio ameajiriwa wale?
Zubeda yule. Eh.
Wale wengine wote waondoke. CEO kama mtendaji mkuu wa taasisi aitishe mkutano.
Kwa maana yake nisikutajia hata majina yani. Una
Hauna haja, wote fagia.
eh?
Yaani kama anaondoka Mona Mangungu na kundi lake wote waondoke, wote panga lote, wote piga chini.
Piga panga bodi.
Wote. Pale wakubaki ni CEO Zubeda na Ahmed Ally. Mtoa taarifa na ambaye anaziandaa taarifa.
Do.
Unanielewa vizuri? Yeye ndo aamue sasa Simba ipite katika mfumo gani. Katiba si imekuja mpya, sio ameipitisha?
Ndio. Ndio.
Mtendaji mkuu si yupo?
Ndio.
Aitishe mkutano, jamani, tarehe fulani tutafanya uchaguzi wa viongozi wetu, tumemaliza, hapo natulia, Simba ikae sawa. Lakini vinginevyo Yanga bingwa, vinginevyo Yanga bingwa. Wewe ona mimi na kituko, subiri uone, naziona kesi nyingi sana baadaye.
Utaki lawama. Eh?
Hasa wanarudi hapa bado hawana cha kupoteza huko sasa hivi wanarudi.
Ndio.
Subiri uone. DSM anaharibu ligi sasa hivi. DSM anaharibu ligi sasa hivi, utakuja kusikia.
Miziki itaanza.
She, hakuna mwana Simba anatamani kukutana na Yanga sasa. Hakuna. Hakuna. Hivi beki zako, we beki zako mpeche mpeche kama zile kweli. Hivi unatamanije kukutana na Yanga Africans? Huu ni uhalisia, watishi. Maanake Damaro mmoja, viungo wa Simba wote wale, Alassane Kante, Kagoma, wote wale. Damaro mmoja, Casemiro yule. Damaro mmoja, Casemiro yule. Mmoja. Kagoma ndani, sio Alassane ndani, anayekumbatia watu. Alassane Kante sio ndani. Huyo Nabi Kamara ndani. Bado Simba haina viungo wenye sifa ya kucheza kiungo cha kisasa, hawana. Wanaona nasema sana hiyo dabi.
Watateseka sana.
Dabi sijui nitaweka wapi sura yangu. Si na wazi. Sijui nitaweka wapi sura yangu.
Huku juu kwa kina Allan Okello
Unaweka wapi shaka? Allan Okello namtaka sana Nickson Kibabage sana. Anataka mfundishe mpira wa Kivipers. Allan Okello namtaka sana na Salum Kapombe sana.
anamtamani
Naona Kapombe kula nyasi tena. Kuna dabi Kapombe alikula nyasi, naona kula tena. Nawaambia kuna huyu bwana anaitwa nani? Buba, si Bube, si Buba.
Depo.
Achana Depu. Depu anakupiga kwenye mshono wa enka wa Rusha Nderoku pale. Unaelewa vizuri? Kuna hiyo wiga amesajiliwa juzi ametoka Angola.
Buba.
Huyo kisinda wa kisasa. Nawaambia ni kweli. Huyo Buda ila Buda, huyo ni kisinda wa kisasa, anakimbia kinoma na anamtaka sana Kapombe yule.
Kisinda new version.
Taarifa zilizopata. Eh?
Kisinda new version.
Anamtaka sana Kapombe. Huyo Buda anamtaka sana Kapombe kwenye dabi. Hiyo mechi subiri uone. Amini ninachowaambia, Yanga inakwenda kupeleka msiba Msimbazi. Huo ndio uhalisia. Sisemi kwa unafiki. Hii ni mara ngapi? Nimesema mara 6 kwa nabisha.
Na unawaambiaga mapema.
Hii inaizungumza mara ya 7. Sasa kama Okello anamtaka Kapombe, wewe tegemea nini? Na Simba wasipoangalia, naiona dabi hii ikawa ni dabi ya rekodi ya kuvunjwa ya King Kiba Deni Mputa. Hat-trick. Nawaambie ni kweli. Hii dabi tusipoangalia, ninaiona dabi inayokwenda kuweka rekodi ya kuvunjwa ya King Kiba Deni Mputa. Buda anataka Kapombe, Okello anataka Kapombe. Wewe tegemea nini? Mimi mtapona kweli?
Kwa maana yake kumtaka Kapombe yeye anaashiria kwamba Kapombe mbovu, Kapombe amechuja, Kapombe amefanyaje. Maana yake ni senior top fullback.
Kazi na umri sheke. Kazi na umri. Wewe uliona ambacho kilitokea Tunisia kule. Kazi na umri sheke. Kazi na umri. Nawaambia ni kweli, siwatishi Simba. Naomba msinichukulie vibaya, siwatishi. Lakini ukweli usiopingika, Yanga wako kazini, wameandaa ajali moja nzito sana. Ajali na mambo mawili, kufa au kupata ulemavu. Kwa hiyo Simba watachagua. Wanataka wawe walemavu au wafariki kabisa. Huo ndio uhalisia. Sitaki kumung'unya maneno mimi, nawaambia ule uhalisia.
Chaguo ni lao.
Sio mara ya kwanza nasema.
Chuma cha Mjerumani. Tumalize na mechi za kimataifa. Tuanze na mechi ya FAR Rabat dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unaonekana ni kuwa kama fainali ya kundi hili, kwa maana ya ule namna ambavyo kundi limekaa kama ni mechi ya maamuzi. Kwa namna ambavyo umetizama timu zote mbili kwenye michezo ya mwisho ambao wamecheza, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani kiufundi?
Mwanzo wakati mnanioji Spoga, nilisema kundi la Yanga ndio identity ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na huu ndio ukweli. Kuna fainali nyingine hatua ya makundi zaidi ya hii? Hakuna. Kundi la Yanga ni gumu kwa sababu ya ugumu wa Yanga. Yanga iko ndani, nilisema. Ndio hiki mnachokiona. Mimi mechi ya FAR Rabat na Yanga naipa Yanga 50%, FAR Rabat 50% kushinda kwenye kila timu hapa. Lakini Kwa wawakilishi wetu kimataifa ambao Yanga Africans ligi ya mabingwa kwa heshima kubwa msimu huu, si ndio? Maanake Yanga inaifichia aibu Simba ligi ya mabingwa msimu huu, yaani haina namna. Yanga inapaswa kupunguza makosa, wachezaji kuwa na akili kiwanjani ya kutulia, mnasema concentration, si ndio? Kuwa na utulivu kiwanjani, kuwa na maamuzi sahihi kwenye maeneo sahihi. Nimeiangalia Yanga kucheza na Al Ahly, wachezaji kuna muda walikuwa hawana utulivu wa kumakinika kwenye game. Makosa kina Mudathiri yale, unakuja kuona kosa la mtu kama Shadrack Boka, hajui nini akifanye kwenye boksi. Aliou Dieng anakuja kufunga ile goli. Ni mistake ambayo ilifanyika ya kukosekana kwa utulivu kwenye eneo lile. Kwa nini maana yake? FAR Rabat sio timu ndogo, sawa? Ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa na imejiseto kwenye eneo fulani. Ushindani wa FAR Rabat ni tofauti na ushindani ambao utakutana nao Simba. Yanga ili ishinde ile mechi inapaswa kujua haichezi na Simba ambaye imezoea kujigongea mara sita mfululizo. Haijakliki. Yanga ili ipate matokeo chanya kwenye mechi dhidi ya FAR Rabat inapaswa kucheza bila kujua kwamba inacheza na Simba ambayo imezoea kujigongea mara sita mfululizo.
Awe.
Ikiweka mentality hiyo, mechi itakuwa ngumu kwake. Kwa maana yake nini? Inapaswa kupunguza makosa sana. Kuna makosa ambayo uliyafanya ulipocheza na Simba, mpango wa kukufunga, watakufunga FAR Rabat. Kwa lazima inapaswa kuboresha katika eneo hilo. FAR Rabat ni timu nzuri ambayo ina uwezo mzuri pia wa kutumia nafasi, sio kwa 100% kivile, lakini ni timu nzuri ambayo Young Africans inapaswa kuwa na umakini mkubwa sana. Ndio maana nikasema kwa ubora wa Yanga ya sasa inayoitazama, ukiondoa Yanga ya kocha Minunio Romain Folz na Yanga hii, kuna improvement kubwa ambayo ipo. Kwa ni bonge moja la game. Mimi nasimamisha shilingi 50 kwa 50.
Ndio.
Yeah.
Tumalize na mechi ya mnyama Simba Sports Club ambaye kimahesabu ni kama anakwenda kukamilisha ratiba, lakini bila shaka atakuwa anataka kuitetea heshima yake yeye mwenyewe kwenye michuano hii, walau atoke au amalize na pointi 7.
Matokeo mabovu kwa Simba Angola kama yakitokea yanatokana moja kwa moja na kauli ya Ahmed Ally
Ipi?
aliposema kwenye mechi mara baada ya kumalizika Esperance kwamba sasa tuwekeze nguvu kwenye mashindano ya ligi kuu na CRDB. Ile kauli imepunguza uwajibikaji kwa kiwango kikubwa kwa wachezaji wa Simba, lakini pia wachezaji wa Simba wanaona kinachoendelea kwa washabiki wao. Asikudanganye mtu yoyote, kama management haiko bora, imekosa utulivu mpaka kwa washabiki, inakwenda kuifekti moja kwa moja mpaka kwenye pichi kwa wachezaji. Kwa maana yake nini? Simba kufanya vizuri kule ni dua na sala. Unaelewa vizuri? Yaani sawa na mvuvi kaenda huko kapata ukakosa, unamshukuru Mungu karudi salama. Hiyo kaenda ni hiyo. Hiyo inaitwa fukwe ya Msasani. Umeenda umerudi salama, unamshukuru Allah. Ndio Simba ilivyo. Simba kushinda Angola ninaipa 0.5% kushinda Angola.
Asilimia?
0.5 kushinda Angola.
So, mbona ndogo sana.
Ni kutokana na mazingira yalivyo. Simba kwenye mechi ya Stade Malien, mvurugano ambao ulitokea kwenye mkutano mpaka mzima switch akakimbia, yalikuwa na effect moja kwa moja kufungwa kule Stade Malien Mali. Sawa, mivurugano inayoendelea mpaka dakika hii imepelekea kwa Simba kufungwa na Petro de Luanda ya Angola hapa na kupata sare ya 2-2. Kwa hiyo kwa hili linaloendelea,
Kwa maana yake migogoro, kwa tafsiri ya haraka haraka, migogoro imepelekea Simba kupata alama moja kwenye ligi ya mabingwa.
Simba ina migogoro, haijui namna gani ya kuweza kutatua. Ni tofauti na Yanga. Yanga wanajua hii gari inasumbua, shida ni radiator au plug, wanajua. Hii pikipiki plug imefeli, wanajua nabadilisha. Na ndio maana utakuja kuona hata sajili zao Yanga walijua pengo la Khalid Aucho, si ndio?
Pengo la Khalid Aucho hapa lipo, tunafanyaje? Wakaenda kutafuta dawa. Amekuja Mohamed Damaro Casemiro, amekuja pale, amekuja kudhibiti mipango. Sasa angalia kwa Mpanzu, kuna wachezaji sita ambao wamekuja eneo moja. Unategemea nini?
Bwana, hapo tulikuwa tunamaliza, lakini tunaona kuna taarifa kwa umma na ningependa wewe uisome kidogo ili uweze kuielewa vizuri, maanake kuna taarifa kwa umma. Sasa si utasoma kwa sauti au utasoma mwenyewe kimoyomoyo, alafu tutaifafanua.
Hata tuisome tu taarifa kwa umma. Leo tarehe 15 Februari 26, baadhi ya watu wametumia nembo mbalimbali za wadhamini wa klabu yetu katika mkutano wao. Klabu ya Simba inatoa onyo kali kwa kuwa mkutano huo haukuwa mkutano rasmi unaotambuliwa na klabu. Niishie tu hapo.
Eh?
Nikisema kitu mwe mnanielewa.
Ndio.
Wale ni wahuni wale. Nilisema hapa mapema, ule mkutano umeitishwa na wahuni. Umeona klabu imewakataa hapo.
Na hapa mwisho inamalizia inasema klabu itachukua hatua kali za kisheria dhidi ya wote waliotumia nembo ya wadhamini bila ruhusa ya klabu. Maana hapo kuna malipo tena yatakuja.
Imetolewa na nani hapo chini hapo? Imetolewa na nani?
Credit imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba tarehe 5 Februari 2026.
Umeona lo balaa? Umeona hicho kitu? Simba imewakana, Yanga bingwa. Yanga bingwa. Yaani ngoja tufanye hivi. Kwa mujibu wa taarifa hii, Simba kuwakataa wahuni ambao wamefanya ule mkutano. Kwanza wale jamaa wanapaswa kuomba radhi wadhamini ambao wamewachafua logo ya Simba, wanapaswa kuomba msamaha. Wamekwenda kumchafua Jayrutty, wamekwenda kuichafua nembo kubwa duniani Betway. Wale ni wahuni wale. Nilisema mimi.
Ndio.
Na ukitaka ujue hii barua yenyewe ina makosa. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba. Nani katoa?
Haiko specific.
Viongozi wa Simba wako wengi. Hii yenyewe barua ukiangalia ina uhuni ndani yake. Je, ni mwenyekiti au sio? Umenielewa vizuri? Aliyetoa uongozi wa Simba nani?
Imekaa kitaalamu.
Yaani imekaa kitaalamu taalamu, yani ile, yani kama chenga ya mwili hivi.
Haijulikani imetoka upande wa
Uongozi wa Simba hapa imetolewa na mtendaji mkuu wa Simba Zuberi nani na saini. Yanga bingwa. Nakwambia
Utaki alama.
huwezi ukaendesha taasisi hivi. Huwezi. Unaelewa vizuri? Yaani ni sana mbunge ametumwa bungeni kuwakilisha wananchi, kuwasemea wananchi, yeye anaenda kuzungumza kama mtawala.
Kwa hiyo maanake kwa hichi kilichotokea wa mashabiki wale watatakiwa kuomba radhi ama nini? Au maanake kama watakaidi inaonekana maanake sheria itachukuliwa.
Nyie, mimi nawaambia Simba wamwombe Hersi msamaha.
Do.
Nawaambia ni kweli. Yaani ninazungumza kwa masikitiko makubwa. Simba wamuombe Hersi msamaha. Angalia ambacho kimefanyika, angalia na jibu ambalo limekuja.
Sasa watampata wapi Hersi? Watampata hapa Tanzania au ofisi yake Morocco?
Asa narudi. Sema akitoka Morocco anakwenda Senegal, akitoka Senegal anarudi hapa Anarudi hapa. Kwa hiyo akirudi hapa, mimi niko tayari niwakutanishe Simba na Hersi. Niko tayari. Niko tayari Simba niwakutanishe na Hersi mwenyekiti wa AKA. Asuluhishe matatizo haya.
Kwa hiyo unawaalika hapo uongozi wa Simba.
Simba nawaambia ule ukweli, niko tayari niwatafutie appointment ya kuonana na rais wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa AKA. Mimi simu yangu moja tu anapokea.
Ndio.
Simu yangu moja tu. Yeye mwenyewe anakubali madini ya chuma. Anakubali. Chuma hapo umetupasua kweli. Ye, ukiona uongozi unakubali kukosolewa, shewe utafanikiwa milele. Ndio Hersi kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha dunia, cha Afrika. Rais wa CAF muda sio mrefu. Nakwambia hivi, hata kama ni wewe sasa hivi, hata kama ni wewe rais wa CAF sasa deserve kuwa nani? Kama rais wa vilabu tunaye Tanzania, unampa nani? Haya, akiwa makamu wa rais wa CAF. Nafikiri cheo kidogo hicho.
Kikubwa.
Nitaweza kununa kila siku hapa. Simba wakamwombe radhi mheshimiwa Engineer Hersi Said. Ni mtu wa maana sana.
Kila la heri.
Bwana, mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Wasalimie watu wa Karume.
Sawa.
Wasalimie sana.